Majibu kwa Askofu Ngonyani. Askofu Ngonyani ni nani? Kwanza ni askofu wa kanisa la Truth Ministry International ambayo inapatikana pale Kongowe, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Huyu anaendesha kipindi kimojawapo pamoja na Askofu Gamanywa katika kimoja ya kipindi kinaitwa Meza ya Busara katika Wapo Radio. Siku moja katika kipindi hiko, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, katika kipindi hiko cha Meza ya Busara, mama mmoja anauliza kuwa baba mmoja walipendana na binti, kijana akatoa mahari, wakazaa mtoto mmoja, alafu mwanamke akakimbia. Je, ndoa hii ikoje? Ngonyani akajibu akamwambia, aliyekwambia hiyo ni ndoa ni nani? Maana yake kwa mujibu wa Askofu Ngonyani, hiyo siyo ndoa. Sasa hii inalazimika ijibiwe kwa sababu ndoa ni nini kwa mujibu wa Biblia? Kiwango ambacho tunapata askofu, tunapata watu ambao tungeweza kupata kipimo cha ndoa. Ndoa ni nini? Kwa mujibu wa Biblia, ndoa ina vigezo vitatu. Moja, kijana na binti kupendana. Mbili, kijana kuomba kibali cha wazazi wa binti. Tatu, kutoa mahari. Na wakati mwingine mzazi hata akikataa mahari, maana yake inaweza kuhesabika ndoa, akasema nichukue tu, ni kibali kile cha mzazi. Katika Mwanzo sura 34 tunaona kanuni ya jambo hili. Akatoka Hamori babaye Shekemu kumwendea Yakobo aseme naye. Wanao Yakobo waliposikia hayo wakaja kutoka nyikani, na wakasikia sana, wakakasirika mno, kwa sababu amefanya upumbavu katika Israeli kwa kulala na binti Yakobo, neno lisilojuzu kutendeka. Mstari wa 8, Hamori akasema nao akinena, roho ya Shekemu mwanangu inamtamani binti yenu, tafadhalini mpeni amuoe. Anaomba ruhusa, anafanya ushenga baba huyu. Mkawane na sisi, mtupe sisi binti zenu, nanyi mkatoe binti zetu, nanyi mtakaa nasi, na nchi hii itakuwa mbele yenu. Kaeni na kufanya biashara humo, mkapate mali humo. Shekemu akamwambia baba yule msichana na nduguze, na nikubalike, na nikubalike machoni penu, na mtakavyoniambia nitatoa. Mjapoongeza sana mahari, unaona mahari lazima iingie. Mjapoongeza sana mahari na zawadi, nitatoa kadiri ya mtakavyoniambia. Mahari ni mahari, mazawadi ndio ile wanaita kulingana na culture mbalimbali. Mkaja sijui wa bibi, sijui koti la babu, hizo ni zawadi. Mjapoongeza sana mahari na zawadi, nitatoa kadiri ya mtakavyoniambia, lakini mnipe huyo msichana awe mke wangu. Majibu ya Askofu Ngonyani alikuwa ni potofu na sio sahihi. Mahari, kijana na binti walipendana. Kutoa mahari inadhihirisha kwamba wazazi walikubali mahusiano ya hawa, maanake walitoa kibali mahusiano ya hawa, na ndio maana mahari ilipokewa. Kwa kijana na binti walipendana, mahari, kibali kilitoka, mahari ilitolewa. Hii ni ndoa na hakuna kuachana. Sio hilo tu. Askofu Ngonyani anasema Mkatoliki aliyefunga ndoa na